Ni wakati mwingine nimepata fursa ya kuzungumza mangine, lakini kabla ya kuzungumza mangine niombe radhi, tulikuwa kwa dakika kadhaa tukatoka hewani kwa hitilafu ya umeme. Lakini tumemshukuru Mungu tumerejea na tunazungumza machache kwa dakika chache. Ni matumaini yangu utanisikiliza na utanifuatilia kwa kina zaidi. Tunamwomba Mungu ajalie tumalize mwaka vyema, lakini tuanze mwaka na utaratibu mpya, angalau kwa asilimia kubwa, kwa kuleta matumaini na faraja mpya na nzuri zaidi kwa watu wanaoishi na VVU. Hesabu zetu zimekwenda vyema kwa watu kadhaa. Inatupa nafasi sasa ya kuingia kwenye watu 30, watu 30, watu 30, kwa maana ya watu 90. Tafiti za wenzetu ni watu 30 na inachukua muda mrefu, ni mtazamo wao, ni uelekeo wao. Tafiti yetu ya kuondoa mstari miwili si tafiti, tunaonesha namna gani tunaweza kuondoa mistari miwili kwa muda mfupi sana na kuacha mstari mmoja. Kesho tutakuwa na wawili na tutaendelea kuwa na wawili, lakini lazima uchangie. Lakini tunaowaitaka ni wale watu ambao wamefikia asilimia 90. Changamoto ipo kwenye mistari kumaliza asilimia 10 kwenda kwenye, au kwa tafsiri nyingine, aliyovuka mwezi mmoja au miwili hajapata mafanikio ya kutosha. Ikimuhitaji, ikimpendeza, tunamuita tushirikiane naye kumaliza janga hili. Na hatutotuma Kongo, hatutotuma Burundi, hatutotuma nchi yote mpaka idadi yetu ya watu 90 itimie. Anayetaka akiwa nchi za nje akija Tanzania tutamkaribisha, atatumia chai kisha tutampa ya kwenda kumaliza miezi mitatu ya uangalizi. Utachangia na kumbuka, anayepika chai hiyo utampa 10,000. So atakaa muda wote anakuhudumia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa kila siku tutakuwa tunachukua watu wawili tu kwa muda wa siku moja, taratibu. Hatuna haraka juu ya jambo hilo kwa sababu tunaamini tumeweza na tunaendelea kuweza. Na pasipo shaka yoyote ile, watu wengi mitandaoni wanakuja na suluhisho au wanaonesha jitihada zao namna gani ya kumfanya mtu kuwa na amani na kuwa uhuru, aidha kwa kuthibitisha au aidha kwa kusema. Ni hiari yako kuona yupi anafaa, ila huwezi kulinganisha mwenendo wa nzi na mwenendo wa ndege ukawa sawa. Utakuwa haukufikiri vyema hata kidogo. Kitendo tunachokifanya cha mgonjwa kunywa chai na juice kwa muda wa masaa kadhaa kutoka saa 1:30 hadi saa 10:30. Baada ya hapo saa 11 anapima na anapata mstari mmoja au wiki. Na nilitoa challenge, mi sina pesa mkononi, lakini na watu ambao wananiheshimu na wananiamini na wananisikia. Kuambia nipe milioni 10, 15 kwao sio tabu kwangu. Kama kuna mwanachuoni wa kisayansi, kama kuna mwanachuoni wasiokuwa wa kisayansi, pasipo kutumia chemical, kama anaweza akaja mezani kwangu tukampa mgonjwa akamfikisha wiki,